Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Kigoma hiki cha mwamba. Mwamba huyu hapa King Faida. Vitu hivyo hapa kutoka St Mary Uganda.
Awamini, awamini. Babu tambua, awamini, awamini. Awamini, awamini. Awamini. Mwanangu wewe awamini. Mwanangu wewe awamini. Awamini, awamini. Awamini, awamini. Aya, awamini, awamini. Awamini, awamini. Mwanangu wewe awamini. Awamini, awamini. Aya, awamini, awamini. Awamini, awamini. Mwanangu wewe awamini. Awamini, awamini. Awamini, awamini. Awamini, awamini. Mwanangu wewe awamini. Mwanangu wewe awamini. Tanua uwanja. Awamini, awamini. Tanua, tanua. Awamini, awamini.
Hawaamini, hawaamini, hawaamini macho yao, ndicho ambacho kinaendelea hapa. Vibe la mashabiki wa Lunyasi, mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, hakika hawaamini, hawaamini, hawaamini macho yao, ndicho kilichowakuta hapa katika ardhi ya ugenini. Shwari, hawaamini, hawaamini.
Na pia baba, jambo limetimia, jambo limetimia. Tuliwaambia sisi na Raja ndio tunaingia makundi, yaani sisi na Raja ndio tunacheza robo fainali, sisi na Raja.
Sasa
Hawa wengine tutamalizana nao nyumbani.
kwa hiyo vita imeanzia hapa.
Lupaso, vita tutaanzia tulipoishia, tutaanzia tulipoishia. Mnyama kaunguruma leo, mnyama amefanya.
Mnyama ametoa meno. Bwana, endelea kushangilia bwana. Mambo mna shwari, mko vizuri.
Kama poa.
Hongera kwa ushindi.
Tunawatoa, asante sana, tunashukuru.
Unaitwa nani?
Naitwa Mbelo Andabi.
Bwana, unajisikiaje?
Najisikia vizuri, nawasubiri nyumbani, nachinja mtu.
Unasubiri nyumbani?
Nakula nyama, nakula nyama.
Unakula nyama? Bana bigi vipi?
Nilikwambia asubuhi mwanamke anaoa nyumbani kwao.
Kumbuka.
Leo tumeficha kopi ya Sako. Kopi ya Sako ataikuta Dar es Salaam. Leo amekutana kopi ya Kibu Dennis.
Kibudenga.
Tumemaliza shughuli.
Mwamba.
Hii ndio Simba. Malengo yetu kwenda nusu fainali. Hii ndio Simba. Popote tunaharibu. Saluti.
Oh, mambo vipi?
Niambie, shwari.
Nasemaje?
Nasemaje?
Watakuja nyumbani.
Watakuja.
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 Nakula nyama.
Tugeuke nao ndege moja. Tugeuke.
Brother, hawa bado hatujamaliza. Na tunakanyaga, watakula hizi.
Watakula Hamjamaliza.
Home, tunarudi nao.
Kapu la magoli.
Haijarudi tupu.
Kapu halijarudi tupu.
Yes.
Kapu halijarudi tupu.
Halijarudi tupu, nilikuahidi. Unakumbuka nilikuahidi ili kapu litarudi na magoli.
Kumbuka vizuri kabisa. Hatimaye mwamba yenu Kinonga ametia kitu ndani.
Umeamini? Asante sana Enonga. Asante sana Enonga. Yaani ni zito. Naomba mnisaidie.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana. Kwa kweli namshukuru Mungu. Kwa kweli kwanza tulikuja na matumaini na tuliamini tutaondoka na pointi 3, na hizo pointi 3 ni kweli tumezipata. Kwa kweli ashukuriwe Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wachezaji wetu, ni wazima, hawajaumia, no injury. Nimeongea Kiingereza.
Ni English hiyo.
Nitunze, nitunze, nitunze.
Bana, vipi ndugu yangu?
Fresh fresh.
Al-Qaeda.
Kama kawaida ndugu yangu.
Mambo mazuri. Mpaka sauti inakaribia kukata.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi mwanangu, unajisikiaje?
Fresh kweli kutoka ndani ya Stadium of Vipers St Mary's.
Mary.
Kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunarudi na nguvu kubwa.
Hatimaye safari ya nyumbani inakuwa nyeupe.
Yaani nyepesi. Naona kwa sababu huu ushindi tulitarajia kama lazima tunakuja kufufukia ndani ya Uganda, na tumekuja kufufukia hapa ndani ya Uganda. Hawa wanakuja, wakija nyumbani lazima tunawapiga mkono.
We.
Mkono.
Hawa
Hawa wepesi tu hawa. Hawa wepesi. Lengo letu tufike robo finali. Na tukishatubu ndani tupige robo finali, njia ikuwa nyepesi, nusu finali ile pale. Njia ikuwa nyepesi, watu wale wanakuwa mwewe tu.
mnyama yule.
Kuna watu wamenuna na hawapendi kusikia matokeo ya mnyama kwa sababu shughuli yao haijulikani kesho itakuwa vipi. Allahu yaalam. Waarabu wanasema hivyo, itakachomkuta kimkute.
Lakini mnaombea. Lakini mnaombea.
Sisi tunawaombea wapigwe tu, kwa sababu wananyodo muda mwingi sana hawajui kwanza, wanaongea vibaya.
Wanaongea vibaya.
Sisi tumewafundisha kushinda nyumbani. Wao wamekuja wamewapiga wale pale, sijui goli ngapi zile wanazijua wao wenyewe. Wamejiona kama vile wao ni miamba. Sisi ndio miamba nyumbani, wanajiona wanaweza.
Wanaweza.
Sisi Simba kwa nguvu moja, hatupigwi nyumbani. Nguvu moja imeshaanza kuonekana na nyumbani wanakuja hawa Vipers tunapiga. Uoya akija tunapiga. Sijui nani akija tunapiga. Mambo fresh.
Bwana mimi nashukuru sana,
Shwari kabisa.
Robo finali.
niwaachie. Niambie ndugu yangu.
Fresh blaza kwema.
Unasemaje?
Mimi nasema Vipers ni watoto wadogo. Kwanza ni timu ya shule hii. Sawa sawa na Bumbuli Secondary School Tanga hii. Kwa hiyo nakwambia akija kwa Mkapa waandae kabla magoli. Tutawapiga kama ametuibia wake zetu.
Wewe.
Hatuminyani.
Bwana shughuli imeisha.
Hatuminyani.
Bwana
Nakwambia Yanga kesho mimi namuombea afungwe tu babangu.
Nakwambia hivi. Mimi nakwambia hivi mwanangu, leo mimi kwanza nimetoka safari ndefu sana.
Afungwe.
Kwanza soma hapa imeandikweje hapa?
Tunduru huyo. Tunduma hiyo.
Soma hapa. Imeandikweje?
Wekundu wa boda.
Soma.
Jeuri ya pesa.
Jeuri ya nini? Nimekuja hapa kuishabikia timu yangu kwa jeuri yangu ya pesa.
Kwa jeuri ya pesa.
Na Mungu amenisaidia, narudi na ushindi mweupe, narudi zangu Tunduma. Na wanangu tumeungana nao toka da matawi mbalimbali. Na mimi nashukuru Mungu tumepata ushindi, hatuna mbambamba yoyote, tunawasubiria waje Benjamin Mkapa. Tuwapige hizo
Bwana mimi nikushukuru sana ndugu yangu. Tutaendelea kuzungumza kwenye safari moja.
pamoja sana.
Ndivyo ambavyo tunahitimisha hivyo kutoka hapa Uganda. Mashabiki wa Simba hawamalizi.
Ubwagizi wa Vipers munguze.
Hawamalizi. Hawajamaliza.